Tujalia kupendana haina budi na Mola katujalia. Naamini sio vibaya kupendana na mtoto wa mtu, anipende ile mbaya, aning'ang'anie kama chuma na kutu. Michezo ya doli Samwela kudalikana, anipe usiku mpaka mchana, kinyulinyuli asali kurambishana, aniongeze utamu zaidi ya jana, tena awe na makeke kama Mashalavu, anichukue niwe wake kwa udi na ubavu. Ai, awe na jicho kama Irene Uwoya, mwendo wa maringo kama Wema Sepetu, nyuma tetemeko, kiuno shepu dondora, azidi na urefu kama Rashida Wanjara. Ah, basi kama yupo ajitokeze mtoto, popote ulipo Pugu Gongo la Mboto. Ah, basi kama yupo ajitokeze mtoto. Ah, popote alipo Pugu Gongo la Mboto.
Chuma. Chuma.
Nasemaje? Wewe ni nani? Mbona unanitanita tu?
Mungu wangu. Wewe, ina maana unifahamu mimi mpenzi wako Irene? Kwani una nini sasa hivi wewe?
Sikiliza, nipe tano. Sikiliza, mimi sasa hivi siitwi jina hilo. Mimi naitwa mkubwa wao. Mji wote huu hapa anajulikana kwa jina hilo.
Chuma. Hivi unajua kama nimekuja kwa ajili yako huku?
Umekuja kwa ajili yangu? Mimi ni baba yako.
Mungu wangu. Chuma mpenzi wangu. Mbona nijibu majibu makali hivyo? Unikumbuke mimi si mpenzi wako Irene jamani.
Sikiliza we chura wewe. Mimi sasa hivi sifagili mapenzi kabisa yani. Sina habari na mademu nini. Na ukizidi kunifuatilia na kukata kata. Sawa.
Wewe.
Hii dada.
Zai.
Wow, dadangu.
Wewe.
Jamani. Dadangu, karibu.
Hai, umependeza.
Umependeza wapi dadangu? Na kati wewe ndo umenoga, umenenepa, mambo sio mabaya mjini.
Haya, na huo mkoba?
Dadangu, nina safari kidogo hapo na mgeni wangu naenda kukutana naye. Kwa kuwa wewe ushafika, mwanamke awi mgeni bana. Ingia ndani nitakukuta dadangu. Sawa?
Ni hata jiko lilipo tu sipajui Zai. Unaniachaje jamani?
Amna dadangu, bye.
Jamani. Kitoto hii. Wewe.
Oya, wewe chura nilikwambiaje kuhusu Mpemba?
Nisikilize nikwambie. Habari za kuniona mimi unanichimbia mikwala sitaki. Sijui unanielewa. Mimi na mtu wangu na maisha yangu. Huyo Mpemba mwenyewe huyo. Hivi unavyoniangalia mimi anaweza akanihudumia sasa hivi? Aweza akanihudumia. Mtoto niko vizuri na rangi yangu inaita nang'aa. Niangalie kwanza. Siwezi nikagombana na yeye kisa Mpemba. Sijui unanielewa? Na unavyoniona hapa namsubiria mtu wangu.
Oya, kwa nini nichukulia mimi chikeni kuku, chikeni mayai au vipi? Wewe unasema msubiri bashako gani hapa? Oya, sasa nataka nikuonyeshe unyambi ambao hata dunia nzima wakiniona nasema hiki kinini.
Wewe Zai, ina maana ulioni jua? Ina maana jua lote ile ulioni au?
Hapo unavyoniona ndo kama hivi.
Zai, kila siku nakwambia achana na mabwana za watu wewe. Achana na mabwana mateja mdogo wangu, watakuua wewe Zai wewe.
Nisikilize dadangu. Mwanaume wangu sio teja, bali mwanamke wake ndo teja. Alafu nitambadilisha atakaa sawa tu, atanielewa.
Hivi Zai, yule mwanaume angekuwa na akili zake timamu anajielewa, angekuwa na yule dubwasha. Jana mke teja kabisa lile limeshindikana. Yaani hivi mwanaume mwenye akili zake timamu anaweza kuwa na yule mwanamke kweli? Wale mateja wote hawajielewi. Achana naye.
Dadangu, nakuelewa. Ila hata wewe umeenda huko huko. Wewe kutembea na mkubwa wao sijui nani teja muuni aeleweki au ndo nyani au ni kundule.
Zai, unanivunjia heshima, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi na umekuwa sana sauti ya kunikoromea mie.
Hapana dadangu, ila mimi nakwambia ukweli, atabadilika tu.
Kwa hiyo maanisha unalizia jinsi unavyofanya hivi. Siku utatenguliwa kiuno, utachomolewa hizo mbavu zote ufe. Alafu utamwacha yule Mpemba atendee na yote jawa. Kwa utapata faida gani? Alafu unaambiwa ati yule nani wewe. Zai, endelea. Aya, huyo Mpemba yuko wapi?
Mpemba yupo kwao.
Amesidai chochote kuhusu jinsi ulivyoumia? Ametoa chochote kile? Unajuguza wewe na mimi hapa tunasumbuka. Alafu ukitoka hapo umepona unaenda kwa Mpemba, si ndio? Aya, sawa.
Zai baby. Zai mpenzi wangu. Au uko wapi? Zai.
Yes baby.
Mambo haya vipi tena?
Mambo hayo vipi vipi vipi? Wasikiliza Mpemba. Kwa mimi sijakuona wiki ya pili unakuja hapa kusimamisha na visichana zako, si ndivyo?
Hapana mpenzi wangu, nilikuwa kwa maeneo ya mjini tu nikitafuta mishemishe zangu.
Asa mwenzako nilimuoneshea Ukristo, wewe nakubatiza.
Mtume.
Baba.
Ndio mwanangu.
Hivi baba.
Ndio.
Chuma umemleaje? Hivi kweli Chuma leo amekuwa ni mtu wa kutembea na mapanga njiani? Baba, Chuma kawa kama muhuni, jambazi, yani ukutana naye mpaka unaogopa. Baba. Au umeelezea kuwa Chuma hivyo?
Umemaliza mama?
Ndio baba,
Umemaliza. Wewe una watoto wangapi? Wa kiume. Basi yaliyonikuta mimi kwa bwana Chuma na wewe yatakukuta kwa kuwa ni mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Mimi Chuma ni mtoto wangu na watu walikuja kunitolea malalamiko kuhusu swala la bwana Chuma. Mimi kwa kuwa ni mtoto wangu nilishamuita kumkanya swala kama hilo. Kilichofanyika yule bwana ikafikia stage tena ili nimuelewe kwamba yeye anapiga watu, akafikia kunipiga hata mimi. Unanielewa bwana?
Usifanye mambo hayo bwana mpenzi wangu, nionea huruma.
Mimi unanichukuliaje?
Mimi nakuchukulia kama mpenzi wangu, nakupenda sana.
Kwa hiyo mimi ninapokuzingatia kila kitu nakuvesha na kulisha, unakuja kusema na vichula chula, si ndivyo?
Hapana.
Sasa unalingia uzuri, sasa subiri nikuonyeshe.
Ah!
Hichi ndicho kilichotokea kwa Chuma. Kwa hivyo tembo hashindwi na mkonga wake, lakini anapovamiwa na majambazi, ina maana kwamba na kukata ule mkonga, anakuwa hana jinsi tena ya kuweza kufanya chochote. Kwa hivyo hizo nilizozungumzia Chuma, mimi nimesha, yani sina mpango naye kuanzia hivi sasa mpaka kesho, kulingana na nini, hasikii wala hanielewi. Yani nilomueleza mimi yeye anachukulia, unajua makundi yamemharibu sana. Kwa hivyo mamangu, kwa kuwa na we mtoto unayo, basi utayaona kama ilonikuta mimi kwa Chuma.
Sikiliza Emanzi, afadhali nimekukuta hapa nipo naanza kesi zangu nenda kuzisuluhisha hapa. Kwa sababu ningeenda polisi wangeniona mimi chizi naenda kulilia mapenzi. Na ndio maana nikakufuata wewe. Oya, kaa chini na mdogo wako muelekeze kwamba mziki alioingia sio. Yule Mpemba namzingatia kila kitu, kula yake naijua mimi, kuvaa kwake naijua mimi. Yaani hadi choo chake namlinda pale mtu asiingie, sababu sitaki mtu amchukue.
Wewe binti, nakupa angalizo. Usifikiri hiki ulichokifanya kwamba nimekifurahia, au usifikiri labda nakuogopa. Yule ni mdogo wangu mimi, sijui unanielewa? Sasa siku utoke tena kwenda kugusa mwili wa yule binti, utakuja kujua kwa nini Mungu aliumba niwe mzuri. Sasa unajifanya unavuta bangi, eh? Unajifanya unifahamu bangi, si ndio? Sasa mimi nitakutumia pesa, nitatumia pesa, nitakununua wewe pamoja na bangi zako, alafu utaona nini kitatokea.
Alafu kumbe mbona kuchukulia mtu mmoja serious, alafu kumbe wewe unachekesha. Sikiliza nikwambie, hizo pesa zako mimi mwenyewe, mdogo wako mwenyewe, sijataka kumpeleka tu mimi hospitali, ningempeleka kwa sababu bwana yake namzingatia sembuse. Ila mziki alioingia mdogo wako sio. Na mwenyewe sikuogopi. Usione umeongea ndombolo zako kaza umenichanganya kichwa. Mimi mwenzako akili zangu zimefyatuka. Yaani kama bangi watu wanavuta hapa, mimi navuta sehemu zingine zinatokea moshi masikioni. Usichukulie poa, afu usichukue unaniweza. Wewe mwenyewe mchumba tu.
Si ndio? Mimi huwa sina mashauri. Nitakuonesha advertise. Muda utaongea.
Una mashairi. Utakuwa na mashairi tu hata ya singeli. Kuwa makini na hiyo. Mdogo wako nimemlamba na nitakuja kukulamba.
Hapo sikiliza mdogo wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe umeenda kule kufanya nini?
Wapi?
Wewe hujaenda kwa ule chula afu umeongea maneno kibao nini tantalila nyingi sio?
Alafu kumbe mtu mwenyewe ushamuita chura, chura yeye kazi yake kurukaruka kwenye maji na kwanza hivi yule pale demu mwenyewe ni UTI. Wewe vipi bro?
Sikiliza nikwambie mwana. Nikija kukusikia umeenda tena kule, nitakachokufanyia utajuta. Ujue mimi sipendi masiala kabisa kwa manzi yangu.
Yaani wewe bro, unazingua, unajua wewe mkakamavu unakaza. Kumbe wewe kwenye masuala ya makopa kopa ndo namba moja, si ndivyo? Yaani unakuwa unalilia mapenzi kama shokani na kaja, hata mimi mwenyewe silili mapenzi kama hivyo. Vipi babu?
Swala la kulilia mapenzi niachie mimi kwa sababu ule ni mpenzi wangu. Kama kupenda nimempenda mimi. Wewe endelea kudili na ule fala wako, sijui Mpemba, sijui nani ule fala ule. Si ndio unayemhusudu sana? Sasa dili naye yeye. Mimi nikija kusikia unadili na demu wangu ujue, utaniona mimi mbaya.
Kwa hiyo nisomea namba mimi kisa huyo chura, si ndivyo? Mimi mwenzako naliliaga mapenzi lakini simfagiliagi. Huyo mpeo mwenyewe kizingua anaonyesha action. Wewe bado mwanamke na kustendea wewe, si ndivyo? Muonesha action wewe, wewe sasa nakupanga na kupanda kichwani vipi wewe?
Sikiliza nikupangilie. Mimi sitaki unifanyie habari za kipuuzi ujue. Demu ule kama kumpenda nimempenda mwenyewe, mimi sikulazimishwa na mtu yoyote kumpenda. Nimempenda kwa akili zangu timamu. Kwa hiyo kama unaona unataka kunisemea mimi mbovu, niache. Mimi si ndo nimempenda au umempenda wewe?
Ah, kipofu wa mapenzi. Yule demu uendane naye kwa chochote. Yaani kama pale yule demu wenzako nakusaidia tu.
Sikiliza wewe. Sikiliza, mimi usiniletee habari za kijinga ujue. Unajua mimi nitakuja kukukata wewe ujue. Mimi sipendi habari hizo hapo za kifarafara ujue. Nitakukata alafu nitakupoteza kwenye dunia. Bora nibaki peke yangu. Mimi sipendi habari za kipumbavu, sitaki uje urudie habari za kifarafara ujue.
Na? Katika siku ulozingua bro, leo umezingua kinoma.
Yaani kama simba amepita umempigia mluza na geuka nyuma. Sikiliza bro. Mimi mwenzako, si mimi sina kustendia vidusko vote. Asiwe chula yako mwambia kustendi kwa kila kitu. Udugu na mimi na wewe ufe.
Sikiliza, mimi nikitaka dusko kwako utanipa kwa namna yoyote.
Kwa kuwa bro, pita hivi basi.
Ai, ai, ah, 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 ah. Kama mapenzi zawadi na Mola katujalia, kupendana haina budi na Mola katujalia. Naamini sio vibaya